Alexander TV for professional update.
Ya marehemu nitasoma kama vile ilivyoandikwa. Risala fupi ya marehemu Abwe Itabo Mbongwa. Abwe Itabo Mbongwa alizaliwa Pailumbe mnamo tarehe 14 mwezi wa pili 95, yaani 95, katika groupement ya Balala Nord, sekta ya Tanganyika, zone ya Fizi, Sud Kivu, RDC. Mtoto wa Welongo Itabu wa familia ya Bashimwenda Balala, nyumba ya Misee. Anastasia Walotonde Abia wa familia ya Bashimwenda Balala, nyumba ya Lulinda, ndio mama yake. Abwe Itabu amekuwa mtoto wa nne katika uzao wa Welongo Itabu na Anastasia katika watoto 10 waliozaliwa. Abwe Itabu amebatizwa katika kanisa la Parabol Nyarugusu tarehe 28 mwezi wa 4 2012. Elimu. Marehemu alimaliza shule la msingi pa Nyarugusu kwa kutaja epe yake. Alisoma shule la sekondari milango miwili, yaani seo pa Amitie. Kazi kambini Nyarugusu, amejaribu kuendesha baskeli hapa Marekani. Amefanya kazi na makampuni mbili, Nevada na Vegas mwaka wa 2015 na 2015. Amefanya kazi na makampuni 10 hapa Des Moines, Iowa kuanzia 2017 hadi 2024. Maisha yake hapa duniani, Abwe Itabu Mbongwa Mbondo amezaliwa tarehe 14 mwezi wa pili 1995 na amefariki dunia tarehe 13 mwezi wa 6 2024. Duniani ameishi miaka 29 na miezi 4 tu. Na Bwana asifiwe. Amen.
Pia kwa ajali ya gari, na mtoto wetu hapa ambaye amefariki kwa ajali ya maji. Kama EMUSE tumejitahidi kualika meya wa jiji la Des Moines ili aje pamoja na wahusika wa mazingira wa hapa Des Moines. Wametuambia kwamba hawatakuwa na muda kwa sababu tutakuwa nao tarehe 20 mwezi huu wa saba hapa Des Moines. Kwa sababu tulikuwa tunawaalika ili watu watuambie mazingira ambayo mtoto wetu amefariki, ila wameahidi kwamba watatupatia majibu siku hiyo tarehe 20, siku ya posho hapa hapa Des Moines. Ila wametuma pole zao kwa niaba ya Wamarekani waishio hapa Des Moines. Miomolonge. Na kingine ni kwamba Mbondo mfahamu vizuri sana. Sasa wakati tumefika Des Moines hapa mwaka 2019, mwaka 2020 nadhani tulikuwa naye pamoja na tumelala chumba kimoja, chumba chake, na alikuwa ananiuliza maswali mengi sana kuhusu uongozi. Lakini alichoniambia ni kwamba kiongozi mvumilivu sana.
Na ambacho Mbondo ameniambia tuwe namuita Sibolji. Kwa hiyo nasikitika sana kuona kwamba Sibolji wetu ametuacha. Ambacho ujumbe napenda niwaambieni ni kwamba tuwe na upendo, tushirikiane katika hii nchi, ni nchi ya ugenini. Na kingine ni kwamba wakati tunapata matatizo ambayo tuko nayo hapa, iwe ya mwanamke iwe ya mme, kuzozana, tusipeleke polisi mapema. Tushirikiane kwanza kwenye ofisi zetu za Emo ama Membondo hapa maeneo ambako ulioko, kwa sababu hapa hawadharau kesi, na hii inaweza kusababisha sisi kupelekwa nyumbani ama kuna rekodi mbaya wakati wa kupata vitambulisho kwenye nchi ya watu. Nimalizie kwamba hali ya kwetu si nzuri sana, kwa sababu mizozo inaibuka ibuka, sisi na Wasombaji neto na sisi na wengine ambao wanaibuka siku hizi mbili, mnawafahamu. Kumbe wote tushirikiane ili kutatua matatizo. Tunakuwa vikao mara kwa mara kati ya sisi na Wafuliru ili tuyamalize haya mengine yetu, na yote kwa sababu tuishi vizuri huku tuliko na nyumbani. Kwa hiyo nisiwe mwingi sana wa kuongea, niwashukuru sana watu ambao wameacha kazi zao.
Alexander TV for professional update.